Amekukwaza tena, ndio humwambii tatizo lako ni tatizo hili, ila unasema hivi, nishakuzoea. Sasa pale sio unatoa msamaha, ila unamdharau. Umeondoka kwenye msamaha, umeingia kwenye nini? Kwenye dharau. Kwa hiyo itafika mahali kwamba wewe umeshazoea, sio kwamba una amani ya kweli ambayo ya Mungu mwenyewe, ila kwamba wewe umemzoea kwamba tatizo hili liko hivi, hujalitafutia sababu ya kulitoa hilo tatizo. Na kama limeshindikana hilo tatizo, Mungu anazungumza. Mbona alizungumza na Paulo, si ndio? Alipoambiwa mimi nafanya nini? Mimi nahubiri, kuna watu wanaponywa, wanafanya nini, lakini mimi mbona mpaka sasa hivi nina shida. Anasema neema yangu inafanya nini? Inakutosha. Ndio akajua, akawa na amani na furaha ya kuendelea kufanya nini? Kazi, kwa sababu Mungu mwenyewe ameshazungumza hilo tatizo siwezi kuliondoa. Yawezekana nikiliondoa hata ibadani hutaenda. Kwa hiyo hilo ni la kwako, lakini katika la kwako hilo inabidi kwamba ufuate nini? Maana uwe na amani. Ndio maana akasema hivi, hayo yote nimewaambia ili kwamba muwe na nini? Na amani. Ukilijua jambo la mbele mapema, likishatokea lazima uwe na amani, kwa sababu ulishaambiwa litatokea, si ndio hivyo? Si ndio? Kwa hiyo ndio maana amani anayozungumza Yesu hapa, anawaambia mapema kwamba mbele kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo linapotokea huna shida ya kusema kwamba utaumia kwa dakika hizo, sema Mungu nipe tu amani. Nitakuwa na, kwa sababu nishaambiwa kwamba kuna jambo litafanya nini? Litatokea. Ndio maana ya taarifa ambazo alikuwa anatoa Yesu ili kwamba hawa wanafunzi wake watakapoona ameuawa, iwe ni na amani tu. Ingawa ni ngumu sana, lakini anasema iweni na nini? Na amani. Nawaambia haya ili muwe na nini? Na amani. Amani ya Yesu kama tulivyosema haichagui. Kwa hiyo ukiwa kwenye mazingira magumu, ukiwa kwenye matatizo ya matusi, kwa sababu unajua kuna mambo mengine tatizo ni dogo sana, lakini linasababisha mtu jambo dogo tu. Lakini sasa kwangu linakuwa ni dogo, lakini kwa mwenzangu inaonekana ni nini? Ni kubwa. Mimi mtu hata kama akinitukana, yani yuko hapa katukana we, kwanza sichukui hata kuwakasirika sana, kwa sababu naangalia sababu nini mpaka amefanya nini, amenitukana. Yawezekana mimi ndo nimesababisha mpaka amefanya nini, amenitukana. Leo unasema hivi, kwa sababu si Wakristo natukana tukana, kumbe sababu ni wewe mpaka nakutukana. Kwa hiyo mimi nakuwa na amani kwa kama sijafanya lolote na amenitukana, si nina amani, na shida gani? Katukana kamaliza kaondoka. Sasa hivi ndugu yangu, Yesu namweka pembeni leo. Kwa sababu wewe unajifanya wewe nani mtu mzuri sana, unajifanya kwamba unaweza sana. Wanaitaga wale wanani kusemezana ile nini kuchamba sio anaanza na wewe nani? Kwa sababu gani? Ameshindwa kupata uvumilivu, amani yake imetoweka kwa sababu matusi yale. Kwa nini atoweke amani yako itoweke kwa ajili ya matusi kama wewe hujafanya lolote kwa hiyo jambo? Kama umelifanya unamwambia bwana, ndugu yangu sawa natukana, lakini nisamehe tu yaishi. Ingawa msamaha sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Neno kusema msamehe ni ngumu. Sasa unaweza kukuta kwamba Mungu ameweka mwiba muda mwingine hata nyumbani kwako hapo hapo. Watoto mwiba, mme mwiba, mke mwiba. Lakini yenyewe ni ya muda tu, yawezekana kwamba ya siku kadhaa ukiisolve hiyo, yawezekana sio kwamba inakuwa ni mwiba wa moja kwa moja kama wa Paulo, lakini inataka kupima, kuangalia kwenye vita hii utaiweza. Unakuja kuchukua tena maneno ya nani ya watu wanaosemaga mitaani kule, adui yako ni wa nyumbani mwako. Adui yako ni wa nyumbani mwako. Unaanza kuyaweka yale maneno kwa sababu unakwazwa sana. Huo ni mwiba tu. Kama wewe ndo sababu, omba msamaha, endelea. Yeye kaendelea na mambo yake, wewe ushampa msamaha, haina shida. Huna shida, ushamsamehe na yeye kama hajakusamehe basi. Tunafundishwa hapa kila wakati habari ya msamaha. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeshaelewa habari ya amani.
Amen.
Hii kitabu cha Waamuzi ni kizuri sana, ukisoma utajua amani. Ili kwamba uwe na amani ufanye nini? Na kwenye amani ya Yesu anayotupatia Yesu yeye mwenyewe, ufanye nini uwe na amani ya Yesu?
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa kuna watu wengine ambao wanakwaza, lakini lazima uwe na amani nao. Kuwezekana kimwili ni ngumu, yaani kwa kweli ni ngumu, lakini kiroho ambapo umemtafuta Mungu mwenyewe, Yesu umemtafuta, ile amani uliyowaambia wanafunzi wako kwamba amani yangu nawapa, yaani na wewe umeshapewa amani. Hebu naiomba hiyo amani Yesu. Inawezekana, ingawa ndani ya amani hapa kuna muda wa maswali ambao utakuwa mzuri. Kuna mambo mengi tumezungumza hapa, tumeenda juu juu, inawezekana kuna mtu ambaye hajayafahamu. Katika Yeremia bado kuna eneo ambalo linazungumzia habari ya hii amani. Ilikuwa ni Yeremia 16 mstari wa 5. Unaweza kusoma Yeremia 16 mstari wa 5. Haleluya. Inabidi uwe na amani. Nimekukwaza, uwe na amani. Inawezekana. Tumesema kwa Yesu inafanya nini? Inawezekana. Yeremia, aliyefika Yeremia.
Maana Bwana asema hivi, usiingie ndani ya nyumba yenye matanga, wala usiende kuwaombolezea wala kuwalilia, maana nimewaondolea watu hawa amani yangu, asema Bwana, hata fadhili zangu na rehema zangu
zote ameziondoa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni hadithi ya Yeremia. Kuna watu walikuwa wameshamkosea nani? Mungu. Unajua kuna tatizo kubwa sana kama Mungu akikuondolea amani yake. Amen. Maana muda mwingine unasema mbona watu hawanitembelee, mbona watu hawafanyi chochote, mbona watu hawaji kuniona wala kunitia moyo kwenye tatizo nililonalo. Inabidi utafute sababu. Inawezekana Mungu amekuondolea nini? Na Mungu akikuondolea amani ni tatizo kubwa, kwa sababu wanaagizwa hao wengine hata kwenda kwao kwenye matatizo yao hakuna nini kwenda, kwa sababu amewaondolea nini? Sasa hebu jichunguze vizuri kwamba yawezekana mambo unayopitia Mungu amekuondolea mwenyewe amani. Cha kwanza, itafute amani ya Mungu peke yake kabla ya kulaumu na kulalamika, kulalamikia viongozi, kulalamikia ndugu, kulalamikia jamaa, watoto hawanioni kabisa. Hebu angalia, yawezekana kuna jambo umelifanya, Mungu ameondoa amani. Mungu akiondoa amani ni ngumu sana kuipata. Kama mtumishi anavyosemaga, unawezekana ukawa na amani lakini nyuma yake kuna tatizo. Kwa hiyo tatizo lile pale wewe unashangilia huko ndani, kumbe huko ndani ya nini? Ya tatizo. Sasa mpaka tatizo litake kwenda na wewe unafanya nini? Ndio unaenda. Lakini unasema nishazoea. Ndio amani ya kuzoea. Huko kwenye tatizo nimezoea. Sio umepata amani ila umezoea hilo tatizo. Amen.
Amen.
Jitahidi sana kuchunguza, kama vile kama huna amani jichunguze. Kama Bwana amekuondolea amani. Mungu akikuondolea amani, maana yake huna msaada sehemu yoyote. Ni heri vitu vikuondolee amani, alafu kabaki na amani ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu vitu vikikuondolea amani ni sawasawa leo umepata umekosa. Ukikosa huna amani, ukipata amani inarudi. Ni rahisi sana. Lakini kama Mungu akija kuondolea amani ambayo inatakiwa uwe nayo, ndugu yangu, maanake unabaki kusema kwamba niko peke yangu. Na yote hayo kuondolewa amani kwamba umemuuzi nani? Mungu. Ukimuuzi Mungu maana yake yeye anaondoa nini? Amani. Na fadhili zake na rehema anaondoa nazo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitaka tujifunze wote pamoja kwa habari ya amani. Waliochelewa tunazungumzia amani. Kuna amani aina mbili, ambayo amani ya dunia ya kawaida ambayo ulionayo, na kuna amani ya Yesu mwenyewe. Tukajifunza kwanza tutafute amani ya nani? Ya Mungu. Maanake hiyo ni yote katika amani zote. Utaitafutaje? Ingia kwenye maombi uitafute amani. Unapokwazwa ndipo amani yako inatakiwa kuonekana. Furaha yako inatakiwa kuonekana.
Unapokuwa katika shida, amani imetoweka, inatakiwa ije amani ijulikane wewe una amani ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu kwenye shida amani ya ulimwengu haikai. Amen. Yaani haiwezi kukaa amani ya ulimwengu kwenye shida, haitaki shida. Amani inataka, yani amani ya ulimwengu inataka raha tu moja kwa moja. Ukikosa kitu ujue amani hiyo haipo. Lakini amani ya Yesu inatulinda, inakuwa sehemu yote. Mungu awabariki sana. Kwa muda huu tutakuwa kuna maswali.